Nimesimama hapa kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, ambayo mimi ndiye katibu mkuu wa kanisa hilo. Kwa hiyo wazazi, tuwe marafiki na watoto, msiwaweke wawe maadui sana. Tuwapende na watajieleza mambo mengi.
Tumekuwa bize, tumesahau watoto wetu, tumeisahau jamii ambayo ni wamama wa kesho. Kama mama wewe ulivyo ndivyo mwanamke unayemtengeneza atakavyokuwa, au atakuwa mkwe wa mwenzio. Kuna wamama wengi tunalea madudu, tunatetea madudu. Sasa mimi mwanamke mwenzio ni mwanamke wa kunyoosha. Tunajenga nyumba hii moja ya Tomondo. Walimu wa kiume ni wa kwangu, mabinti wa kike ni wa kwangu. Hebu wanawake wenzangu, mimi niwaombe, hao watoto wenu wakagueni.
Kwa jina naitwa Chedieli Godfrey Senzige, nipo kwenye hii project ya KKKT ya inayohusiana na masuala mazima ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kupitia huu mradi wa Girls with a Purpose, ambapo lengo kubwa ni kumwezesha msichana aweze kujitambua na aweze kupambana na masuala yote ya kijinsia. Na leo tarehe 29 mwezi wa 5 2024 tuko hapa Tomondo Sekondari ambapo tumefanikiwa kupata bahati ya kufanya kikao kati ya wazazi na wanafunzi. Lakini vile vile baraka kubwa ya leo, Mheshimiwa diwani wa kata hii alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki mafunzo ya leo kuhusu ukatili wa kijinsia, na tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na watoto wasichana peke yao na wavulana peke yao, na wamejaribu kuongea hisia zao kuhusu dhana nzima ya ukatili wa kijinsia. Lakini pamoja na hayo, kwa kuzingatia changamoto walizonazo wakazi wa huku, watoto wa huku, wanafunzi wa huku, tumefanikiwa kuunda klabu ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo leo tarehe 29 mwezi wa 5 tayari tumeunda klabu ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambapo ni wanafunzi wa form 1, form 2 na form 3.
Nashukuru sana kwa kunichagua, na mimi nipo bega kwa bega na nyinyi mpaka tunahakikisha tunaweza.
Wengine hao.